Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Leo ninatembelewa na mtumishi wa Mungu ambaye ni rafiki yangu wa miaka nyingi, na leo tunataka kuwa na show ili Bwana apate kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Peter Elijah Apostle, ambaye ni rafiki yangu wa area hii, na nikasema ya kwamba leo nimuite studio hizi za Safina na ili tupate kuongea mawili matatu katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, ningetaka leo utuambie mambo mawili matatu, majina yako, na kisha baadaye tuingie kwa show, na ili Bwana apate kutubariki.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu sana, asante Apostle Muriithi.
Amen.
Nashukuru mnaotazama pale nyumbani.
Yeah.
Na hata nakushukuru kwa kuweza kunialika hapa katika studio hizi za Safina, na tunashukuru Bwana kwa vile tunaona ameendelea kuwafanyia mambo mazuri.
Hakika. Amen. Amen. Hallelujah.
Siku ya leo ni vyema nimekuja ili tuweze kujua kuhusu hii safari ya mbinguni, maana sisi tunagoja safari ya mbinguni, lakini wewe tunasikia ulifika mbinguni kwanza.
Aha. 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 Amen.
Sasa tungependa utuelezee ile safari uliweza kuenda pale mbinguni, tuweze kuingia kwa undani, ndio tuweze kuwa na ile ufahamu ni nini ile ambayo iko mbinguni na ni nini ile ambayo tunaenda kuipata.
Yes. Amen. Yes. Amen. Aha. Amen.
Kwa hivyo leo ningependa utuelezee vizuri kuliendaje, ulianzia wapi ndio ufike pale mbinguni, ndio tuweze kuendelea.
Mhm. Hakika. Okay, okay.
Yes.
Leo mtumishi wa Bwana unafanya vizuri, na ili tupate kuendelea na vile nilivyoona mbinguni na vile nilivyoenda na mambo mengi ambaye Bwana aliyatenda.
Yes. Yes.
Na mtumishi wa Mungu, nashukuru Bwana kwa sababu unataka tutoe hiyo testimony wakati ambapo tuna service inayokuja Sunday ya testimony.
Yes, hiyo testimony. Okay.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na hakika tutaanza na ili Bwana apate kutubariki. Na mimi nitasema vile Mungu alivyotuonesa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mtazamaji, ilikuwa mtumishi wa Mungu, ilikuwa hivi ya kwamba ilikuwa siku moja nilikuwa ninelala baada ya kuwa nimefunga siku 14 katika maombi.
Okay. Okay.
Siku ya 14 na ndio nikaenda jioni nikalala. Okay, nikaomba maombi ya mwisho ya kulala na ndio nikaenda nikajiwekelea.
Okay.
Sasa wakati nilipojiwekelea ndio nilianza kusikia hapa katikati ni kama inafunguka ndani hapa kwa kifua yangu, na nikawa na problem kwa maana ninaishi ni kama sijalala sana na ni kama ninalala, na ndio nikaanza kujaribu kwa maana nahisi ya kwamba sijalala hiyo usingizi ambaye ni ya mtu analala, kwa maana nahisi ya kwamba ni kama kuna kitu kinatendeka.
Okay. Aha. Okay. Okay.
Na hapo ndipo nikajaribu kung'ang'ana, nikajihisi ya kwamba siwezi kung'ang'ana tena.
Okay.
Ndio nikasikia ni kama kuna kwa kifua yangu ni kama kuna kitu kinanitoka.
Aha.
Na kisha baadaye nikajiona ni kama tunafanyika wawili.
Okay.
Na ndio nikaona ni kama niona mrithi wa kwanza analala na mrithi wa pili ate ninamuona hapa juu.
Aha. Okay.
Ninajiona sasa mimi nikiwa mrithi ambaye ako hapa juu na huyu wa juu anaona huyu mrithi ako hapa chini.
Okay.
Na hapo ndipo nikajiona nikisema pale ati mimi ninaona ni kama tumekuwa watu wawili.
Aha.
Ati mimi ni mrithi wawili.
Aha. Okay.
Na hapo ndipo mtumishi wa Mungu nilianza kusikia immediately macho yangu inajifunga.
Aha.
Na ninaanza kusikia ni kama ninaanza kupanda na juu.
Aha.
Na nikitembea nikasikia kwa masikio yangu ni kama upepo.
Aha.
Na hapo ndipo nilijua hata masikio ya ndani inasikia mambo ya nje.
Aha.
Kwa maana nianza kusikia ni kama upepo hivyo. Nikienda na juu sana. Nikasikia nimefika mahali, pale mahali nilifika nikasikia ni kama okay, ile mbio nilipanda naye nikasikia ni kama inakatika kidogo na ndio kukafunguka.
Okay.
Nikasikia kama kuna mahali panefunguka. Nikaingia ndani. Kuingia ndani tena nikaanza kusikia napanda na juu. Na ile mbio ya kwanza nilikuwa nasikia, nikasikia ni kama iniongezeka.
Aha.
Na hapo ndipo nikienda na juu nilisikia tena mahali pengine panefunguka.
Aha.
Tena nikasikia panejifunga na hata nikasimama.
Aha.
Saa kusimama nikiwa ninesimama ndio nilianza kuona mahali kama kilomita 1 tu hivi kule mbele.
Aha.
Kuna aina ya kuta lembo sana ambaye Hapo katikati ya zile kuta ambaye nasiona ng'ambo ile siko na milango miwili ambaye naiona nikiwa ng'ambo hii.
Aha.
Na nikiwa ng'ambo hii hapa mbele yangu kukawa kuna aina niite mkaro. Ya, niite mkaro ambaye ni ndefu sana, ambaye ni kubwa sana.
Inaitwa hiyo pavement.
Ehe.
Ukawa na hiyo pavement.
Ehe. Na ni kama simo.
Okay.
Kule mbele naona kuta nzuri sana. Na hapa mbele yangu hivi ni kama kutoka hivi inazunguka hivi ile heaven ambaye naona kutukulembo sana. Ndio nikawa ng'ambo hii kuangalia hivi nikaona ni kama giza, sioni chochote, lakini kutoka hapa mpaka kule naiona mbinguni.
Okay.
Hapa katikati hakuna mtu anaweza kupita. Na ndio nikiwa ng'ambo hii, mtumishi wa Mungu, nikasikia katika upande wangu wa kusoto kuna kelele nasikia nikiwa ng'ambo hii. Na ndio ile kelele nikaangalia, nikataka kujua nini kinaendelea. Ni si juu, ni kule chini hivi. Nikaenda, macho yangu ikaenda ikiwa inapata mwangaza, ikaenda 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 mpaka nikajikuta macho yangu nilianza kuona kule ndani mahali ambapo Roho wa Mungu alinisuhudia ni kuzimu.
Okay.
Yeah. Ndio nikaanza kuona watu wanatembea, lakini wale watu hawana nyama.
We.
Lakini nikitazama naona ni kama skeleton zinatembea.
We.
Lakini wako na vunjo sana. Inakuta ingine inagonga ingine, inakuta ingine na igonga. Kisha baadaye, mtumishi wa Mungu, na hapo mahali sioni, ndio nikaanza kusikia ni kama kuna mtu anaanguka mahali paliye juu sana.
Yes.
Na kisha baadaye anaanguka, anagongwa na kitu na ananyamaza.
Okay.
Kama sekunde ingine kama 5, nikasikia ni kama mwingine anaanguka, na kisha baadaye akianguka chini ni kama kuna kitu kinamgonga, ananyamaza.
Okay.
Nikasikia Roho wa Mungu akinisuhudia huko ni kwa Setani. Watu wanaingia. Kwa hivyo kwa Setani kunaingiaga mtu baada ya sekunde 5.
Okay.
Sekunde 5 ikiisha, kwa Setani kunaingia mtu.
Mtu anaingia. Kwa hivyo hii watu huwa tunasikia kuhusu hell. Ni real.
Ni real.
Najua kuna watu wanaona mtu akikufa ni kama tu amelala. Kwa hivyo it is real.
Hakika kama mtu atakubali Yesu kama Bwana ndani ya maisha yake, ni jambo la kusangaza. Ni kwa sababu kwa Setani ni real na kwa Mungu ni real. Ni vyema haki tuwahubirie watu kwa haraka.
Okay.
Wamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yao. Kisha baadaye nikiwa pale mtumishi, ndio nikasikia macho yangu ikatoka pande hiyo. Sasa ikarudi kaangalia mahali ambapo sasa nilikuwa naona mkuta ndefu sana, ambaye nzuri sana na ambaye sinaye metameta. Macho yangu, mtumishi wa Mungu, sasa ikatamani kutazama hii giza naiona inelala, inefunika kila mahali mpaka mwisho na mpaka mahali niko.
Okay.
Ndio macho yangu ikaangalia hivi. Mtumishi wa Mungu, niliangalia macho ingi yangu hivi, macho yangu ikaenda kama inasukuma ile giza, kama inasukuma ile giza, macho yangu ikakosa kufika mwisho.
We.
Heaven hakuna mtu anaweza kuingia kama hajamjua Yesu.
Okay.
Hawezi, hakuna mtu anaweza kupita.
Okay.
Hakuna mtu anaweza kufika hapa afike kwa Mungu bila kuwa na Yesu.
Okay.
Tuwahurumie wapendwa hawa, mtumishi wa Mungu.
Okay.
Kisha baadaye ndio macho yangu sasa nikayatoa pande hiyo, nikaangalia kule mbele. Sasa zile kuta naona lebo na mlango miwili ya kufunguka hivi, misuli sana.
Okay.
Mtumishi wa Mungu, wakati nilipoangalia hivi, ndio nikawa nikiwa niko tu hapa nikiendelea kuangalia kule mbele, ndio nikaanza kusikia kelele ya funguo.
Yes. Okay.
Ni kama mtu anakuja akifanya funguo hivi.
Okay.
Funguo. Sijui kama uko na funguo hapo. Nadhani uniacha kwa gari.
Nimeacha kwa gari.
Nikawa nasikia ni kama mtu ambaye ana vile funguo inagambaga. Chere chere chere. Alafu ni kama mtu anakuja. Nikiwa tu pale nikiwa naangalia macho yangu, ndio nikasikia ya kwamba ni kama ile milango inafunguliwa.
Okay.
Sasa milango ikafika mahali ikaanza kufunguka. Hapo nataka kueleza vizuri, ni kwa maana hapo Mungu alitaka kunifundisha vizuri ya kwamba vile heaven iko.
Okay.
Mtumishi wa Mungu, nilipoona milango ikifunguka, wale watu walianza kufungua ile milango, hawakuwa watu wa kawaida. Mikono yao ni kama mapawa.
Okay.
Hapa hivi katikati kuna mapawa mengine yanatembea hivi, alafu kisha baadaye inatoa hivi Ni kama nadhani kama ile unaonaga ya kuku. Aya, miguu yao si miguu ya kawaida. Miguu yao pia ni kama pia inaenda inatoka kama inatokana hivi. Kwa hivyo akisukuma ile milango pande hii na pande hii, mimi nashangaa. Kwa maana nikiwa ng'ambo naona ni kama mapawa matatu hapa hivi, naona ni kama ni mapawa mawili na mikono ni kama mapawa na miguu ni kama mapawa. Kwa hivyo nikaona wale watu wanazunguza na vichwa vyao ni watu wa kawaida. Wakaenda kama wanasukuma ile milango wakivakiza mpaka mwisho na mwisho huu. Sasa wakasimama ikiwa kunefunguliwa. Na sasa kitu ambaye kilinishangaza ni wakati ambapo walipofungua milango walirudi akawa watu wa kawaida kama mimi. Kwa hivyo hawakubaki wakiwa wako vile. Hii sikuiona tena, mikono sikuiona tena, niliona miguu kama watu wa kawaida ambao anavaa zile kanzu ambaye ni ndevu tu. Kisha baadaye ndio ambaye alikuwa upande wangu wa kulia alikuja akanikaribia akaniambia kuja. Sasa hakuniambia na Kizungu ama Kiswahili.
Kiswahili.
Aliniambia no, hakuniambia kwa Kizungu ama kwa lugha yangu, aliniambia kwa Kiswahili.
Okay.
Kuja pande hii niko tuko. Na mimi sasa nikamjibu kwa lugha ya Kiembu. Naona? Nikamwambia kwa lugha ya Kiembu ndingĩvota gũka nĩ tondũ ava nĩrĩ na kũu mũrĩ kwĩna irima inene.
Okay.
Wao niliposema hivyo wakakaa kama wanapea mtu mwingine njia.
Okay.
Wakarudi kando kando. Mtumishi wa Mungu. Sasa hapo ndio nilijua niko mbinguni. Nikiwa naangalia tu hivi tukiongea na wao wakati walipoenda kando, ndio niliona kule ndani kuna mwangaza inaenda kutokea.
Okay.
Mwangaza, nikaona mwangaza ikitokea, mwangaza ikatokea, ikatokea, ikatokea. Ile mwangaza ikakuja ikiwa mwangaza, ikakuja ikiwa mwangaza, ikakuja ikarudi pamoja na ikawa ni Yesu ambaye anajirudisha kwa ile mwangaza na anafanya mikono yake hivi.
Okay. Okay.
Sasa wakati alipofanyika kuwa ni Yesu mwenyewe, ndio mimi nikamwambia. Sasa hapo ndipo nitapata njia. Nikamwangalia, nikamjua. Nikamwambia wewe ni Yesu, wewe ni Kristo, wewe ni Bwana.
Okay.
Hapa njia, mtumishi wa Mungu, sikujua vile njia ilipatikana.
Okay.
Mimi nikaanza kucross nikienda mahali Yesu wako.
Kwa hivyo hapo kuna mambo matatu ambayo ni Biblia na ni ukweli. Biblia inasema Yesu ni lango. Kwa hivyo lazima angekuwa pale ndio uweze kuingia.
Ni kweli.
Akiwa kama lango. Ya pili, Yesu ni njia ya kweli na uzima.
Ni kweli.
Kwa hivyo lazima sasa ile njia ingekuja. Kwa hivyo ndio nimeelewa. Kwa hivyo Yesu ndio kila kitu pale.
Yesu ndio kila kitu.
Okay.
Yesu ndiye lango la mbinguni kama vile unasema. Amen. Hebu angalia hapa mtumishi wa Mungu. Nika cross, nikakaribia Yesu. Nilipofika kwa Yesu, kabla nimkaribia akiwa mahali kama pale, kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu ambaye kilinisangaza. Presence ya Yesu peke yake. Nilisikia moyo wangu usuri ule ambaye sijawahi usikia mahali pengine. Nikasikia kutoseka, kufurahia, nikasikia kwamba hakuna kitu naweza kuwa natamani ile amani niliyoisikia isipokuwa hiyo.
Okay.
Mtumishi wa Mungu, nilipomaliza hiyo, ndio sasa nikamkaribia tena karibu na yeye. Ndio nikamwambia wewe ni Kristo, wewe ni Bwana na wewe ndiye. Sasa hapo ndio nikaangalia kwa mkono wake wa kulia. Nikatazama hapa kidogo na kidole yangu ikagusa. Nikaangalia kuna damu inateremka hapa hapa hivi. Alafu kisha baadaye mkono wangu huyu kwa kidole hii nikajaribu kugusa Ile damu.
ile damu.
Na kwa kusangaza, nilipogusa ile damu nikaona kadamu kidogo kwa mkono yangu.
Haya.
Kwa maana niligusa hivi na kwa ile tu Mungu akanivundiza kitu nikaiona yenyewe kwa mkono wangu hapa. Lakini kwa hivyo ni kumaanisha ile damu iko mbichi.
bado iko Okay.
Inafanya mambo mtumishi.
Amen.
Hapo nasikia kuambia watu damu ya Yesu inafanya makasi mpaka siku ya leo.
Amen.
Damu ya Yesu ni real. Na Yesu ni kweli hako.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ndio nikakuja sasa baadaye akarudisha mikono yake hivi chini.
Okay.
Na kisha baadaye tukazungukana na yeye kama mimi nataka kuingia karibu sasa na kuingia ndani. Nilipoingia ndani, mtumishi wa Mungu, mtumishi mmoja, Reverend mmoja aliniambia ulifanyika mtoto Kama wa miaka 7 na ili Yesu apate kukufundisha.
Yes.
Maana nilipoingia ndani, mtumishi wa Bwana, niliona kama nimebadilika mwenyewe. Ni kama kijana wa miaka 7. Niliona kama ninegeuka Muriithi ule ambaye ninekuwa mkubwa, ni kama nimefanyika katoto ka miaka 7 ambaye ni kijana kako na nitumie neno hili.
Hii wanakuwa hyper sana.
Kiberebere.
Kimbia, kimbia.
Anataka kujua kila kitu. Sasa mimi wakati nilipobadilika hivyo, kwa ile nyumba ninaingia kama hii kubwa. Niliangalia hivi nikaona kuna kama tumadirisa ambaye tunazunguka kule ile room ambaye ninaingia.
Na tusisahau sasa ni mbinguni.
Ni mbinguni.
Sasa umefika mbinguni. Sasa hizi vitu unaona ni mbinguni sasa.
Ni mbinguni. Ni mbinguni kwenyewe.
Lakini uliacha Muriithi pale.
Muriithi wa mwili.
So in short, mtazamaji, Apostle anasema alikuwa amekufa hapa kwanza. Akiwa amekufa akabebwa akapelekwa mbinguni. Mumeshika hapo? Kwa hivyo mtu huwa akienda, alienda si kwa njia ya maono, alikufa. Alafu sasa akapelekwa mbinguni.
Ni kweli.
Sasa ndio hapa anatuingiza atuelezee zile vitu aliweza kuona pale mbinguni. Tuelezee hapo kabisa.
Amen, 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 mtumishi wa Bwana. Nilipokuwa nimebadilika nikawa kijana kama wa miaka 7 mwenye kiherehere sana. Yesu alianza kunivuata nyuma. Sasa mimi nikafungua, nikakimbia, nikafungua kandirisha kamoja tu hivi. Nikaona mikono kutoka hapa. Hii. Ni mingi kiasi ya kwamba Nairobi mzima haiwezi katosea. Na nikiangalia naona ni kama iko na damu, kwa hivyo ni kitu ambacho ni mbichi. Mtumishi wa Mungu, ninafungua kitu kama kavuti moja tu hivi. Kuangalia ndani nikaona hivyo. Lakini nikauliza Yesu, nikauliza sasa kwa kiberebere yangu, nikauliza, na hii ni ya nani? Yesu akanijibu akaniambia, hii ni ya watu wa ulimwengu.
Kwa hivyo mwanadamu kuna spare parts huko mbinguni.
Kuna spare part heaven. Kuna spare part. Mwili hii yetu iko na spare part. Na mtumishi wa Mungu, mimi naambiaga watu hata kuna spare part ya mali. Kama ulikuwa na mali na iliisha, kuna spare part mpaka ya mali.
Kwa hivyo wakati tunasema urejesho, iko kabisa.
Uregesho huko, mtumishi wa Mungu. Hakika apostle, uregesho huko. Nikakimbia tena kwa kiperebere yangu, nikafungua kamlango kadirisha kengine. Kufungua nikakuta spare part ya miguu kutoka hapa kwenda mpaka huku. Tena naye ni mingi, imejaa kila mahali. I think nikiangalia hivi kwa macho yangu nilikuwa naona kutoka hapa mpaka Thika. Ambaye ni spare part, kila mmoja duniani ako na spare part yake. Nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Akaniambia hii ni ya watu wa ulimwengu.
Kwa hivyo kuna uwezekano mtu hana mguu, ukimwombea aweze kupata ile mguu.
Tukiomba Mungu atampatia.
Kuitisha
Sisi watumishi wa Mungu tukiomba spare part, heaven iko. Na kumbuka Yesu ndiye alikuwa anatenda miujiza, ndiye alinipeleka.
Ni ukweli.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alitaka nijue vizuri kuna spare part ya miguu, kuna spare part ya mikono, kuna spare part ya vichwa, kuna spare part ya kila kitu. Sasa mtumishi wa Bwana, nikaenda tena nikafungua kamula kandoa kingine katatu. Nikakuta hii.
Haya. Iko tena huko.
Iko na ni nyingi, mtumishi wa Bwana. Kila mmoja ako na spare part yake. Nikaenda nikafungua kaine. Nikakuta vichwa.
Vichwa.
Isi. Vichwa. Mimi nataka kusema hii haki kila wakati. Watu waelewe.
Amen.
Nikakuta vichwa hii kutoka hapa. That means kuna aina ya spare part ya vichwa vyetu.
Kwa hivyo Mungu anampenda mwanadamu hivyo.
Anampenda. Anampenda. Kitu ambacho kilinisangaza, mtumishi wa Bwana, ni vile nilienda nikakuta sasa vitu za ndani. Hizi sasa vitu ya ndani. Ya kwamba hata heaven kuna mpaka spare part ya kule ndani kwetu.
Amen.
Na hapo ndipo Yesu alitaka kunijulisha ya kwamba hizo vitu ananionyesha ni hai.
Maana nilipofungua kale kandirisa, niliangalia ndani, nikaona spare part ya vitu yote ya ndani. Na ile spare part ya vitu ya ndani, kama sasa tuseme tutumie sijui kama Matumbo.
Matumbo.
Niliona ni kama inapumua, kusema iko hai. Nikauliza Yesu, hii ni ya nani? Akaniambia hii ni ya watu wa ulimwengu. Nikaenda nikafungua kengine, nikakuta damu.
Damu, damu sasa.
Damu yenyewe na inatoa moshi. Kwa hivyo damu hiyo iko hai, ni moto. Nakwambia namna gani, mtumishi wa Bwana?
Yaani uliona mtu akiwa complete huko mbinguni, kuna kila kitu ambacho anahitaji.
Mwanadamu ana kila kitu ambayo yote anahitaji, yote iko heaven.
Kwa hivyo mtu akapoteza jicho akiwa na imani,
tunaitisa, Inakuja kwake.
inakuja tu. Hey, hey, kweli.
Nikafungua kandirisa kengine, nikaona damu. Ile damu, mtumishi wa Bwana, ni nyingi. Ni room ambayo unapelekwa hivi ya kwamba kusema ukweli, wale watu ambao wana damu, tukiomba Mungu wanaweza kupata. Damu heaven iko. Nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Yesu akaniambia hii ni ya watu wa ulimwengu.
Amen.
Hiyo ilikuwa mpaka nilionyeshwa viungo sita zote Tena nikaongezwa viungo vingine tatu.
huko heaven.
Sasa ni pati ya fedha. Sasa
Ebu hapo. Yaani umeonyeshwa mwanadamu kabisa complete. Na ukaambiwa kila kitu yote anahitaji iko pale mbinguni. Zaidi ya sasa ya mwili, sasa umeingizwa tena pande ingine ya pili.
Naingizwa pande ingine ya pili.
Mahitaji yake sasa tena.
Mahitaji yake. Mtumishi wa Bwana, nikaenda nikafungua kandro kengine ambaye kalinisangaza. Nilipofungua kuangalia ndani, niliona pesa ya aina yote.
Amen.
Pesa aina yote. Na hebu nikwambie, ile rumu niliangalia ni kama sijui kutoka hapa mpaka Thika, sijui wapi, Gatondo, kubwa sana Nairobi yote mzima. Na sijui nitakwambiaje upana wa macho yangu na urefu wa macho yangu. Maana niliona fedha za aina yote. Lakini kuna pesa nasemaga niliona mbinguni na sijawahi iona. Kwa maana Mungu alinionyesha. Niliona pesa ambaye nyuma yake inaandikwa tawi kama hii. Ingine nikaona ikiwa inaandikwa nyuma ile mnyama anaitwa chui nyuma yake. Na ingine nikaangalia inaandikwa nyuma ile kijiko tunakulaga naye sakura. Hizo pesa sijawahi siona. Lakini ni nyingi, mtumishi wa Bwana. Hey, nikauliza Yesu, na hii ni ya nani? Yesu akapandilisa. Akaniambia hii ni ya watu wa Mungu. Fedha ni ya watu wa Mungu.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kuna fedha ziko pale mbinguni.
Watu wa Mungu kuna fedha zao.
Kwa hivyo wakati pesa inakuja kwa mikono yako, kuna vile Mungu huwa anafanya connection inafika, maana fedha ziko pale mbinguni.
Tukiomba fedha, mtumishi wa Mungu, siko.
Amen.
Maana heaven kuna spare part ya utajiri wetu.
Amen.
Hata kama utajiri wetu unaweza kuisha, heaven kuna utajiri.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, nikaenda nikafungua kamlango kengine, kandiza kengine. Nikakuta aina ya magari.
Haya.
Aina ya magari heaven. Hey. Nikaoneswa ya kwamba sijui nitakwambia upana ni aina gani. Yesu akaniambia na hii ni ya watu wa Mungu.
Kweli Mungu anampenda mwanadamu.
Mwanadamu ndiye aliumbwa kwa kusudi ya Mungu.
Kweli.
Fedha na magari, Yesu akaniambia ni ya watu wa Mungu. Na nirudie hapa kidogo mchungaji, nitoe testimony kidogo.
Yes.
Miaka nilikuwa naokoka baada ya kupelekwa heaven na Mungu, na akaniambia na akanionyesha ile maono ambaye alimpeleka mbinguni, akanionyesha vile alinionyesha. Ningetaka kusema hivi, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Kama ningeambiwa kuna siku nitapeleka gari, ingekuwa ni uongo.
Hapo natakaga hapakuwa na dalili.
Hakukuwa na dalili.
Tena mtu wetu wa familia hata mmoja, hakuna hata mmoja anawahi endesha gari.
Okay.
Lakini ninaangaliaga ninaona zile pesa, zile gari niliona heaven ni real.
Amen.
Kwa maana Mungu alinipea.
Amen.
Akanipea Prado, akanipea, alinipea.
Nimeona hiyo kabisa.
Ninaamini ya kwamba heaven kile nilioneshwa na Yesu ni kia ukweli.
Amen.
Mbinguni, mtumishi wa Mungu, gari ziko.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akaniambia hii ni ya watu wa Mungu. Fedha na magari yetu.
Na ziko.
Na ziko.
Kwa hivyo watu waache kudanganyika. Lazima ati mtu awe ufalme mwingine. Ufalme wa Mungu una hizo vitu zote.
Uko na hizo vitu vyote, mtumishi wa Mungu. Na ndio ulikuja hapa ukageuza ukasema tusikie hii testimony.
Juu natakaga inanijenga maana unajua heaven mwanadamu kuelewa vile vitu kutoka mbinguni inakuja.
Ni kweli.
Sasa tukasikia ushuhuda kama hiyo, ndio mtu hata akienda kwenye kuomba pengine anaambia Bwana nahitaji fedha. Kwa hivyo asibahatishe, aende akiwa anajua ziko.
Amen. Amen. Amwambie Mungu nipatie. Na akisema Mungu nipatie iko. Kwa maana mbinguni kuna fedha na mbinguni kuna magari. Na hiyo ni yetu sisi.
Amen.
Na itatoka mbinguni ikuje hapa. Ni kwa mimi utaamini upate ile gari ziko huku. Mhubiri mmoja aliniuliza, ama mchungaji, tutafanya namna gani itoke mbinguni Ikuje?
Ikuje?
Mbinguni nilioneshwa ule utajiri unahifadhiwa watakatifu.
Okay.
Na ule utajiri ambao unahifadhiwa watakatifu, tukiaminika na tusunge utakatifu, tutapata.
Amen.
Siko hapa ni zetu. Biblia inasema kwamba mwenye haki atalipwa mara 100.
Mara 100. Kwa hivyo kuna hiyo kulipwa iko.
Iko. So, mtakatifu lazima apate kuangalia ako na wingi, kwa maana baba yake anamwekea.
Okay.
Mtumishi wa Mungu, nikaenda nikafungua kadirisha ka saba, sorry, ka tisa. Hapo ndipo niliweza kukaa kwa dakika ambaye niliona nimekaa mbinguni, niliona kama nimekaa dakika kidogo. Lakini ile masaa 16 nilikaa mbinguni, nilipoenda nikafungua kamulango ka tisa, hapo ndio niliona nimekaa sana, maana roho yangu ilichafuka. Nikaenda nikafungua kamulango ka dirisha ka tisa. Nilipofungua ndani, nilikuta nikaona ya kwamba watu wanafanya aina yote ya mambo maovu katika dunia.
Na wanaonekana pale.
Nawaona. Mimi naona mtu ni mchawi anaroga mwingine. Mwingine ni mganga. Mwingine ni usherati unafanywa. Kunywa pombe. Zile tabia zote ambazo ni za kufanya mambo ambayo isiyofaa. Nikawa naangalia pale. Kuangalia hivi nakuta ya kwamba mwingine anekuta mwingine anemuua. Mwingine anadunga mwingine na kisu. Sasa kwa sababu ya kuona hivyo, moyo wangu ukachafuka.
Kwa hivyo vile Biblia inasema jicho la Bwana hutazama dunia yote. Kitendo chochote kinafanyika kinaonekana pale mbinguni sasa.
Kinaonekana. Heaven hakuna kitu kinajificha. Ule mtu anafanyaga jambo akiwa anajificha, heaven inaonekana hadharani. Yule anaweza kuwa anasema anaweka siri yake aina gani.
Huko ni reality sasa.
Heaven ni reality inaonekana ndio hii inafanywa saa hii.
Okay.
Ndiye huyu akipatiana pesa aende auwe mwenzake.
Hakuna kuficha pale.
Hakuna kuficha. Mtumishi wa Mungu, niliangalia kule mpaka Yesu mwenyewe tangu nilipoingia heaven, Yesu alikuwa okay, anjaongea na mimi ama anjaniongeleza, akaniongeleza. Mimi naangalia kule, roho yangu inachafuka, inakasirika. Lakini nikiwa naangalia kule ndani hivi, ndio Yesu nikasikia akisema, akiniambia, ndio sababu nilikuleta hapa.
Okay.
Ili ujionee. Sikuongea lolote. Macho yangu tu inaendelea kuangalia. Huyu anakuta mwingine anamdunga, huyu anakuta mwingine anafanya, huyu anakuta mwingine anafanya, wengine wanauana hadharani. Yesu akanirudia tena. Akaniambia, ndio nilikuleta hapa mbinguni.
Yes.
Ujiangalilie, kwa maana utarudi kule ulimwenguni tena. Ukawaambia watu wote kile uneona. Mimi ninaendelea tu kuangalia kule ndani. Simutazami, lakini nasikia tu akiniongelesha.
Ni venye moyo ulichafuka kwa kuona yale mambo inafanyika.
Moyo wangu ulichafuka, na hapo ndio niliona nilikaa masaa mingi zaidi.
Okay.
Mimi naendelea kuangalia tu hivi. Ndipo Yesu akarudia mara ya tatu. Ndio nikakuleta ujiangalilie yale ambaye unayejionea, na ili urudi ulimwengu ukaambia watu wote yale unajionea. Ndio mimi nikatoa macho yangu huko, nikamwangalia Yesu, nikamwambia sirudi.
Hey, ukashindwa ni wapi huku unarudi. Sasa ni dunia hii.
Dunia sasa. Nikamwambia siendi. Akaniambia itabidi uende ili ukaambie watu wote yale unajionea. Nikamwambia siendi. Baadaye ndio nikasikia roho yangu ikikumbushwa. Nikakumbuka ile milango, ile kamulango niliyoona kafedha, kadirisa, na nikakumbushwa ile kadirisa niliangalia, niliona kwa kamagari, na nikakumbushwa ile ambaye nimeona watu wakifanya tabia mbaya, mambo yote ambayo anataka. Ndio Yesu akaniambia ndio. Sasa tukavesiana vizuri. Ndio akaniambia ndio. Ndio nimekulete ujiangalilie, kwa maana utarudi ukaambia watu wote yale unajionea. Yani nikakuja nikawe testimony ya kile Ninajionea.
ya hiyo mambo umeona.
Nikamwambia siendi. Sasa tukaanza kurudi. Tunatembea.
Ulikatalia mbinguni.
Sasa unajua ananiambia mimi sijui kama tunaenda mahali kwa kutoka.
Wewe umeona umefika sasa.
Kwa hivyo mimi tunaanza kurudi na yeye. Hebu nikwambie mtumishi wa Bwana. Tukitembea hivi, tunatembea mahali ambapo kuna nyamaza sana. Kuangalia hivi chini, nikaona ni kama najiona nikiwa mwenyewe Muriithi pamoja na Yesu. Kuangalia kando na kando, tunajiona wote tu. Tukiendelea kuongea, nikasikia ile sauti imenyamaza kule. Kunekaa, sijui nitakwambia kilia. Nikisema sirudi, ile kilia ninasikia, mtumishi wa Bwana, nasikia kilia ambaye imepita vitu vyote. Yesu akaniambia, na ndio sababu nikakuleta. Sasa Yesu aliniongeleza mara nyingi akinikumbusha ni kwa nini alinileta mbinguni. Na mimi pia ninakataa.
Wewe unaambiwa enda ukaambie watu pale kile umeona.
Utaenda duniani ukawaambie watu wote yale unajionea. Sauti ambaye ni softi. Lakini namwambia na mimi sirudi. Ninataka kukaa hapa.
Hata mimi naweza katalia mbinguni.
Kuna mtu anaweza kwenda mbinguni apende kurudi. Haya. Yesu ananiambia itabidi uende. Sasa tukikaribia mahali ambapo tunaenda kukaribia karibu na milango, ndiye akaniambia hivi, utaenda waambie watu wote yale unajionea. Ni kwa sababu utarudi tena baada ya kuambia watu wote yale uneona. Nikamwambia sirudi, siendi, mimi nakaa hapa na wewe. Kwa maana tunafika kwa milango, tunaenda tu nikikataa tukibishana. Ndio nikaenda nikakanyanga mahali ambapo ilibidi nikanyange, alafu nimuangalie ili tuongee vizuri. Jambo la kwanza, mtumishi wa Bwana, ndio nikaangalia Yesu mwenyewe. Nirudi hapa sasa. Ndio nikamwangalia sasa uso kwa uso. Kumwangalia, nikaangalia uso wake, si uso ambaye unaweza kusema ni mzungu ama ni Muhindi. Uso wake, mimi nikiweza kueleza, naweza kueleza kwamba uso wa Bwana wetu Yesu Kristo ni utukufu wa Mungu.
Yani haiwezi elezeka.
Ni riri wa Ngai.
Haiwezi elezeka.
Haiwezi elezeka. Maana huwezi sema huyu ni kabila gani. Maana yeye mwenyewe, huyu nakwambia namna gani ndugu yangu. Haya. Ndio sasa nilipopinduka na nikakanyanga mahali ambapo pako chini kidogo na milango iko hapa nyuma yangu, yeye mwenyewe aliinua mikono yake. Kuinua mikono yake, mtumishi wa Bwana, ile kanjo yake hivi. Kuangalia kanzo yake hapa, hii kanjo yake ni kama inasikana na mwili. Kwa hivyo ni kama ikisonga, inasonga pamoja na mwili. Anapoweka hivi ni kama inarudi pamoja na mwili. Sasa ndiye akainua mikono yake hivi. Akaniambia, rudi ukaambia watu wote yale unajionea.
Amen.
Hata nikiwa hapo nikamwambia mimi sirudi.
Siendi.
Lakini Yesu akaniambia itabidi uende ukaseme kwa watu wote. Akafanya mikono yake hivi. Kisha baadaye kidole yake akanigusa hapa. Kunigusa hapa, immediately nikawa ninarudi katika mwili wangu wa kawaida. Mtumishi wa Bwana.
Niliporudi kwa mwili wangu wa kawaida, nikiwa ninelala, ndio nikajisikia hata nimeamuka.
We uliacha umelala.
Hata nikasikia naamuka, lakini hata nikiamuka ninaona ile mambo nilikuwa naona. Mtumishi wa Bwana, hapa nyuma yangu hapa nilikuwa nimekufa kweli. Hapa nyuma yangu hapa kwa hii sasa, unajua nililala hivi. Nilijaribu kuinua hivi ili sasa niamuke. Nikasikia hapa. Sinaona vile unaweza kuwa unekanda unga ya ngano, alafu inajikuja, inajivuta.
Inajivuta.
Hivyo ndivyo nilisikia hapa mpaka nikaweka tena kichwa hivi nikashindwa, kai. Kwani nini inaendelea kwangu? Maana nimeamuka sasa hali ya kawaida. Hey, ndio nikakaa hapo kidogo. Alafu sasa nikajiamuza kidogo hivi
kwa kitanda sasa.
Kwa kitanda. Na unajua nilikuwa sijaoa.
Oh, kama umeoa ungepelekwa mochari.
kwa hivyo Ningeavuvukia huko. Na bibi yangu angekuwa angenipeleka already. Lakini nilikuwa sijaoa.
Okay.
Na wakati huo nilikuwa Nakuru.
Okay, okay.
Kwa hivyo nilipoamuka nikajihisi ya kwamba niko na njaa sana. Lakini kwa kichwa yangu ninakumbuka kuna mambo ambayo nimeona makubwa sana, lakini nasikia nikiwa mwenye njaa sana. Mtumishi wa Bwana, ni mwili unasikia njaa. Nikakimbia mahali hapo kwa maana kanyumba kalikuwa karumu moja. Kibao nikachukua kibriti na ili nitoe stove na ili niakize. Nikatoa ile tuvitu twa stove nikaweka chini na nikapandisha ndabi. Nikachukua ile kibiriti na ili niakize.
Yes.
Kwenda kuchukua kibiriti na kamuti hivi. Kwenda kufanya hivi, mikono ikakauka. Ikawa kama mawe. Nikastuka. Haya, nikaiacha. Nikasema, kwani mimi nachanganyikiwa, nini kinaendelea? Nikaenda tena kuangalia, kufungua mlango. Ni mawazo yangu inaongea, lakini mwili hauko. Kwenda kugusa ile kaso ya mlango ili ifunguke kama kale hivi. Mkono ukakaukia kwa hiyo kakitu hivi.
Juu mwili already ilikuwa
Ilikuwa imekufa. Nikaiacha. Sasa ndio nikarudi nyuma kidogo kidogo, nyuma nyuma kiasi, alafu nikaenda nikajiwekelea kwa sofa set, nikalala nikiwa nafanya kichwa hivi. Kuangalia pale kwa kuta, ndio nikaangalia saa, ndio nasikiaga nikisema, najuaga ni masaa mangapi.
Okay. Okay.
Ndio nikaangalia saa. Kuangalia saa nikaona ni saa 8 na dakika 2.
Saa 8 za mchana.
Za mchana.
Okay.
Na dakika 2. Na jana nilienda kulala saa 4, ndio nilienda kwa kitanda.
Sasa umelala saa 4, umejisikia saa 8 siku ingine.
Siku ingine. Na dakika 2. Ndio nikawa nimeona yote, ilikuwa masaa 16.
16 hours.
Ambaye nili remain heaven.
Okay.
Na hebu nirudi hapa kidogo, mtumishi wa Bwana. Nikiulizwa mimi, mahali naweza kusema nilikaa ni pale peke yake, nikiangalia ile room ili Mungu alikuwa ananionyesha tabia za watu ambao.
Namba 9.
Namba 9.
Hii dunia sasa.
Tu. Nikiulizwa, naweza kusema nilimaliza 30 minute.
Yaani 16 hours kwako ni kama 30 minutes.
Niliona kama 30 minute. Niliona kama 30 minute. Okay. Ndio nikarudi nyuma kidogo na nikaona ni saa 8 na dakika 2. Immediately nikafunga macho. Kufunga macho, mtumishi wa Bwana, vile nilisukuliwa kutoka kwa mwili na vile nilipelekwa mbinguni, yote ikaanza kujirudia. Nikaona vile Yesu alinipeleka mbinguni, mambo yote ambaye alinionyesha yote, yani ikajirudia kama mara ya pili.
Kurekodi sasa.
Kurekodi kwa mawazo yangu. Mtumishi wa Mungu, pale nilikuwa nilala saa 8, vile nilijiwekelea. Niliamuka hapo saa 9, saa 11.
Eh?
Nikaenda tena masaa mengine 3.
Tena ukaenda sasa ile kurekodi.
Kurekodi. Na nikarekodi kila kitu. I am telling you. Hata ukiniambia nikutolea hii testimony, mimi sijawahi andika mahali. Maana vile nilienda yote naionaga mpaka saa hii.
Hata mahali nimeshangaa ni hiyo mpaka dakika 2. Yaani unarekodia mpaka dakika 2.
Dakika 2, saa 8 na dakika 2. Hiyo hata kwa zile zote nimetoa testimony. Hata unasikia nikitaja saa 8 na dakika 2, maana hiyo ndio niliona. Kila kitu ambaye niliona heaven, yote ikaingia ndani yangu. Lakini sikiza, nikiamuka saa 11, sikuamuka nikiwa mlevi, ule aliamuka kutafuta chakula.
Niliamuka nikiwa Muriithi ambaye nasikia kushuhudia everybody.
Okay, sasa baada ya kurekodi ile vitu.
Jambo ya kwanza nilienda nikafungua mlango, nikaingia kwa jirani yetu. Alikuwa anakaa hapo, alikuwa ni Mkamba, alikuwa rafiki yangu sana. Na alikuwa anasoma Happy Church. Na mama mmoja ambaye alikuwa anakuja kumtembelea, alikuwa anasoma Deliverance. Na mama mwingine ambaye alikuwa hajaokoka, ambaye walikuwa hapo, nikaingia hapo. Hao ndio nianza kushuhudia wakiwa wa kwanza.
Amen.
Ili kama wanaweza kukumbuka saa hizi wakiniona. Nikaingia hapo nikaanza kuwaambia vile niliona mbinguni, maana hata sikubisha. Niliingia pa, nikawaambia nimekuja kuwatolea testimony vile ninaenda mbinguni leo usiku, na Mungu akanirudisha na nikaona Yesu.
Amen.
Nikaanza kuwatolea ushuhuda. Mama mmoja ambaye alikuwa anasoma Deliverance miaka ile, ndio alisema ya kwamba anaangalia hapa uso wangu, anaona ni kama inawaka moto.
Amen.
Hapa kwa uso.
Amen.
Alikuwa anaambia wengine. Akapiga magoti.
Utukufu sasa ukaanza.
Akapiga magoti. Mwingine ambaye ni wa Happy akaanza kuomba. Sasa mimi naendelea kuwapea tu testimony. Huyu mdada alikuwa hajaokoka mama, akapiga magoti na akainua mikono aombewe aokoke.
Amen.
Hata sikumuombea. Nikapeana testimony.
Testimony tu.
Nikipeana testimony na wao pia wanaendelea kulia. Ule mama mmoja hapo akaanza kuongea na ndimi, mimi nikatoka. Nilipo hata sikuambia ninatoka. Yaani nikaa kama mtu mwingine. Nikatoka nikaenda kanisani. Kufika tu hivi nikakuta dada yetu wa kanisani kama ananiona saa hii, ambaye anaitwa Faith. Naye pia nikamwambia mimi niona ninataka kutolea pastor ushuhuda. Kuna mambo ninajionea kutoka mbinguni.
Amen.
Akaniambia ni gani? Nikaja kumtolea, nikamtolea, nikamtolea yote. Sasa ndio nilipomaliza yote nikamwambia hivi, hivyo ndivyo nimeona. Ndiyo ananiambia mchungaji hayuko. Nikamwambia basi haina shida. Nitakuja kumtolea kesho.
Kila mtu unasikia kumwambia.
Nasikia kutoa. Kutoka hapo mchungaji, ninetoa mahali kwingi.
Hiyo hata ni kitu inafaa utoe sana.
Ninetoa.
Maana bado kuna answers nyingi sana hapo mtu anapata.
Amen.
Majibu mengi sana.
Amen. Nikawa sasa baada ya hiyo, nikawa mimi ni mdeni wa Mungu. Kutoka miaka yote ambayo niliona hii testimony.
Amen.
Ya kwamba nasikiaga kutoa testimony kila mahali.
Na imenijenga imani sana.
Nasikiaga kutoa kila mahali. Hata bado sijatoa. Kwa maana nasikia kutolea watu wote. Vile ambavyo nilivyoona. Na kutoka wakati huo mtumishi wa Bwana, najihisi ya kwamba mimi nikiwa mdeni wa hii testimony.
Amen.
Every time kama wakati huu ninatoa hivyo, ninasikia mimi nimefanya kazi ya moja ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo wale wametutazama pale wako na faida mzuri sana.
Hakika.
Kusikia hii ushuhuda na imani yao inafaa iende kiwango kingine.
Amen.
Na kama kuna mtu alikuwa anajirudisha pale, pengine amefika mwisho, amekosa tumaini, anafaa ajitie nguvu, aone vile ni wa dhamana mbele za Bwana.
Hakika. Amen.
Hata mimi nimesikia imani imeenda juu zaidi.
Amen.
Kwa hivyo ni kitu cha dhamana sana.
Hallelujah.
Na hapo kwa Yesu tutie bidii.
Amen.
Maana kama mbinguni umetuambia hapa uliona Yesu na ukaona uwezi eleza sura yake ama nini.
Hakika.
Ni kumaanisha utukufu wake ni mkubwa sana.
Amina. Ni mkuu. Hata huwezi elezeka. Na Yesu ni mzuri. Ni mzuri.
Amen.
Kama kuna kitu naweza kuambia wapendwa, kila mtu atamani kufika mbinguni.
Amen.
Kwa maana mbinguni ndio mahali tunaweza kufika tupate raha, tena raha ya milele.
Amen.
Amen.
Na hapa ulikuwa unaona watu wakipigana, wakifanya dhambi kwa dunia. Kwa hivyo jukumu lako Mungu alikuonyesha vile anawapangia mema, lakini nao bado wanafanya dhambi na nini na nini.
Hapa niliona watu wakifanya yale mambo ambayo isiyependeza mpaka moyo wangu ulichafuka ukasikia vibaya. Na vile nilikuwa na kiherehere kingi, sasa nikakasirika. Ni kwa sababu Mungu apendi dhambi. Mungu apendi zile vujo vujo. Mungu anapendezwa. Unaweza kutamani by the way vitu vyote katika duniani na utazipata. Lakini sunga kumkasirisha Mungu.
Amen.
Yeah. Sunga kumkasirika. Kwa maana siku zake Mungu huwa anakasirika.
Amen.
Kwa sababu ya mabaya inaweza kuonekana.
Amen.
Wanadamu wakifanya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nikawa nimefika na nimemaliza masaa 16 mbinguni. Na nikawa ya kwamba baada ya kurudi nikasikia nikiwa mdeni.
Hata saa hii ninasikiaga kwenda kutoa testimony. Hata wewe ukiniita kwako, sisikii hata kama niko na kanisa.
Nitakuita
hiyo siku ninakuja kutoa testimony. Kwa sababu ya kitu kimoja. Hii testimony si kulipwa. Hii si mambo ya ati nimekuja kwa kanisa kufanya, nimekuja kutoa testimony.
Ni kitu inakuchoma ndani.
Kule ndani. Ati ya kwamba kila mmoja anaweza kutolea kila mmoja.
Amen.
Ambaye kwamba hii testimony kila mtu anasikia ya kwamba mbingu ni reality.
Amen.
Jambo la kwanza, mbingu ni reality.
Amen.
Kule ambaye tunaandaliwa, tunaenda. Kuna mchungaji mmoja alisema alipelekwa, akapelekwa akaoneswa kule kunatengenezwa meza. Ukweli mbingu ni reality.
Kwa hivyo kuna parts nyingi sana mbinguni.
Mbinguni kuna part nyingi. Hata niambia Mungu siku moja anipeleke nikaone watumishi mahali wanakaaga. Kwa maana watumishi kama akina Musa na wale wengine Kuna vile wanakaa kule.
kina Elija.
Kwa hivyo ninaweza kufurahi, lakini hiyo ni Mungu anafanyaga.
Okay, Kwa sahi alikuonyesha kile mwanadamu anahitaji na vile anafaa kubadilika.
si mwanadamu. Vile anafaa kubadilika.
Yaani Alikuonyesha maisha haya ya dunia hii, yale mambo ametupangia. Kama ni mikono uko na spare parts, kama ni macho uko na spare parts, Kama ni miguu uko na spare parts.
Spare part.
Kwa hivyo alionyeshana vile anamdhamini, ulionyeshwa vile anadhamini mwanadamu.
Na vile mwanadamu anamfanyaga kuwa rafiki yake.
Naye mwanadamu pande ingine ni dhambi anapenda.
Anafanya.
Kwa hivyo mtu akaacha dhambi, aingie kwa Mungu, ni kumaanisha kuna baraka za ufalme.
Kuna baraka nyingi anaweza kupata katika ufalme. Na katika maisha yake anaweza kupata yote kwa Mungu wetu.
Amen.
Nilikuwa na Mkristo siku moja hapa kanisani akaniambia ako 20 years akingoja Mungu. Nikamwambia 20 years ni kuwa nyingi sana. Huwezi ukakosa, huwezi ukangoja Mungu 20 years na ukamkosa. Na nikaelewa kuna kitu kimoja ambaye anakosa. Hajamtafuta Mungu kwa maisha yake kwa hakika na kwa ukamilifu katika moyo wake.
Amen.
Maana tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana.
Amen.
Mbinguni kuna spare part. Tena kuna fedha ambaye nilisiona ya heaven ambaye Mungu anatuwekea.
Amen. Amen.
Na ni kweli. Kama ati mchungaji tunaweza kusema tuko na TV. Ni kweli mbinguni kuna pesa zimewekwa.
Ni ukweli, ni ukweli.
Amen. Tuombee mtumishi wa Bwana.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo testimony.
Hallelujah.
Na hata mimi nimesikia nimejengeka.
Amen.
Na imani yangu imeenda juu kiwango kingine.
Yeah.
Hakika mtazamaji, Apostle ni kweli hivyo, unasikia hata akitoa testimony, unasikia ndani ya moyo wake ile kitu inawaka.
Yeah.
Kwa sababu hakika ni kitu aliona na ni reality.
Amen.
Kwa hivyo usikubali kufa na shida pale, maana unaona ile kitu alionyeshwa ni ishara ya kwamba ana ile uwezo ya kuitisha ile kitu na ikuje.
Amen.
Kwa hivyo usikubali kufa na shida pale, mtembelee hapa kama vile nimemtembelea siku ya leo, maana sijaenda bure, nimetoka na kitu.
Amen.
Kwa hivyo Bwana awabariki, awatende mema.
Amen. Hallelujah.
Nimefurahi na kwa mwaliko wenyu hapa katika Safina.
Amen.
Na ninashukuru Bwana sana.
Amen.
Na ningependa tu kwa hiyo imani uweze tu kuachilia ile baraka kwa ule mtazamaji anatazama pale.
Amen.
Pengine amekufa moyo, amefika mwisho.
Yes.
Kwa sababu una hiyo mamlaka, uachilie tu baraka kwake, najua kwamba Mungu atambariki.
Amen.
Yes.
Okay, mtazamaji, ningetaka tupate kuomba na ili Mungu apate kuonekana katika mambo yote in the name of Jesus. Najua wengi tunahitaji fedha, najua wengi sisi wagonjwa katika viungo vyetu vya mwili, na niko na imani tukiomba kama vile niliona pale mbinguni spare part ambaye siko za watakatifu na fedha siko katika watakatifu, kile nakio kuhitaji ni uamini tu na Mungu atakutendea in the name of Jesus. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele yako Mungu wa mbinguni, kwa sababu Yesu ya vile Baba ulivyonionyesha mbinguni. Nimesema Bwana mambo mingi yale Jehova uliyonionyesha, ukanionyesha spare part ambaye Bwana ni amiri yetu Mwokozi, ukanionyesha pesa, ukanionyesha magari na ukanionyesha vitu nyingi my Father. Kisha Mungu wangu nikaamini ya kwamba hakuna awezaye kufika kwako kama Bwana aangalii utakatifu. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nitangaza pale kwa TV, yoyote ambaye Bwana ako na shida yoyote ambaye ni msumbua ya mwili, nimetangaza in the name of Jesus.
Akapate kupokea uponyaji in Jesus name.
Amen.
Na yoyote Bwana ambaye anayehitaji mkono wa kifedha katika mwili, katika maisha yake, ninatangaza saa hii katika jina la Yesu akapokea hiyo baraka.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Asante Mungu, asante Bwana, kwa maana unetenda kwa mtazamaji wangu.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Amen.
Nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.